Mpenzi mtazamaji, karibu katika maonesho ya Nanenane mwaka 2025 katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Kwa wewe mkazi na mwananchi uliyepo katika jiji la Dodoma, jiji zuri sana, jiji pendwa, karibu ndani ya banda la serikali namba 2, na humu ndani tupo kampuni ya uendelezaji Jotoardhi Tanzania TGDC, na tunakwenda kueleza namna gani unaweza ukanufaika na kilimo kupitia joto ardhi ama kupitia kampuni ya uendelezaji Jotoardhi Tanzania. Njoo nikuonyeshe. Nasema njoo. Sitanii, njoo, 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 ingia ndani, njoo. Na hapa ndiyo kampuni ya uendelezaji Jotoardhi Tanzania. Nitakukabidhisha kwa wenyeji, watatuelezea TGDC ni nini na imekuja hapa Nanenane kwa lengo lipi. Karibu sana.
Jina langu naitwa Adija Ahmed, ni afisa mkuu wa mawasiliano wa kampuni ya uendelezaji Jotoardhi Tanzania. Kampuni hii ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo imeanza mwaka 2013 na kuanza kazi rasmi mwaka 2014. Tupo hapa katika viwanja vya Nanenane, mbali na kutoa elimu jinsi ya umeme wa jotoardhi unavyopatikana, vile vile tunatoa elimu kuhusu fursa ya wakulima katika kuongeza thamani katika mazao kama atakavyoendelea kuelezea mtaalamu wetu wa masuala hayo.
Majina yangu naitwa Simon Gabriel, ni mfanyakazi wa Tanzania Geothermal Development Company Limited. Hii hapa ni modo yetu ya Geothermal Power Plant ambayo inaonyesha vile ambavyo tutavuna steam kutoka chini kwenye miamba na kuja kuzalisha umeme. Ukiangalia hapa modo yetu inatuonyesha vile ambavyo mvuke utazalishwa, tutauvuna kutoka chini, kutoka kwenye kisima chetu, utakuja hapa kwenye turbine, turbine itazunguka, itazalisha umeme, umeme ukizalishwa tunaingiza kwenye gridi ya taifa, tunakuja mpaka nyumbani kwetu kwenye nyumba kama inavyoonekana hapa. Lakini kwa nini sisi kama TGDC tuko hapa kwenye maonyesho ya Nanenane ambayo ni maonyesho ya kilimo? Baada ya kuvuna mvuke ukazalisha, ukazungusha turbine. Baada ya hapo turbine hapatakiwi kuwa na mvuke wowote huku ndani. Kinachotakiwa baada ya hapo sasa tunakuwa na condenser. Hii condenser inabadilisha mvuke kuwa maji. Sasa yale maji yanakuwa ni maji ya moto. Tunasema haya maji yanakuwa ni maji ya moto ambayo haya maji tunayatumia kwa matumizi ya moja kwa moja. Kwenye matumizi ya moja kwa moja ndio inakuja sababu ya sisi kuwepo kwenye maonyesho ya Nanenane. Moja kati ya matumizi ya moja kwa moja ya maji ya moto ni kwamba tutatumia maji ya moto kukausha mazao. Kwa mfano kama hapa Dodoma tunalima sana zabibu. Zabibu zinatakiwa zikaushwe ili ziweze kusafirishwa, ili ziweze kutumika, ili ziweze kutunzwa, zinatakiwa zikaushwe. Sasa tuna mitambo hapa ambao unatumia maji ya moto kukausha mazao kama zabibu, mpunga na mazao mengine kadha wa kadha. Tunatumia maji ya moto. Lakini pia tutatumia maji ya moto kwenye kupasha joto mazao. Kwa mfano kwenye mashamba kitalu. Kuna baadhi ya uoto na mazao ambayo unahitaji joto ili iweze kukua kwa haraka. Kwa mfano mazao kama nyanya, ukiweka kwenye greenhouse au mashamba kitalu, nyanya ukaipa na joto, basi nyanya zako zitakuwa vizuri. Lakini pia tunatumia maji ya moto haya kukausha kama samaki. Lakini pia tunatumia maji ya moto haya kufuga samaki. Unajua samaki hawahitaji maji baridi kabisa, wanahitaji maji ambayo yana kidogo yana joto joto ili iweze kukua kwa haraka. Lakini pia tunatumia maji ya moto haya kwenye mambo mengine. Kwa mfano tunatumia maji ya moto kwenye kutotolesha vifaranga. Tuna incubator ambazo zinatumia maji ya moto kutotolesha, zinatumia maji ya moto kutotolesha vifaranga, na tuna kuku zaidi ya 200 wapo site kwetu huko. Ukifika kwenye site yetu ya Songwe utaona tuna kuku wengi ambao wametotoleshwa kwa kutumia maji ya moto, ambayo hiyo teknolojia ya kutotolesha vifaranga ni ya kwetu sisi tu Tanzania, haijawahi kuwepo duniani kote.